Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Why are you pretending like you don't know what the consequences are? Or you want me to read it for you? So you know there are games being played. Why do you need a Hansard? You have given a directive. Let him follow the directive. Huh? And Speaker, I spend more time in this house than you.
Senator Sifuna, kindly.
Don't try to insinuate that I...
Senator, so stop, stop, stop threatening me, Senator Sifuna.
Good evening watazamaji, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti, ambapo mara nyingine viongozi kutoka kwenye upande wa ODM pamoja na wale wenzao kutoka kwenye upande wa the United Opposition wamekumbana na kipindi kigumu pale kwenye bunge la Seneti. Spika wa bunge la Seneti siku ya leo, watazamaji wangu, katika maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya ameonekana kupendelea wale viongozi ama wabunge kutoka kwenye upande wa UDA peke yake. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, wabunge wa ODM ama maseneta wa ODM pamoja na wenzao kutoka kwenye upande wa the United Opposition wamekuwa wakikumbana na kipindi kigumu pale kwenye bunge la Seneti pamoja na wenzao kutoka kwenye bunge la kitaifa. Maamuzi mengine ambayo yamekuwa yakifanywa yamekuwa yakipendelea upande wa UDA, yamekuwa yakipendelea upande wa serikali ya Kenya Kwanza, na hata viongozi wengine ambao wamekuwa wakikosea pale kwenye bunge hawajakuwa wakichukuliwa hatua zozote. Lakini mbunge yoyote kutoka kwenye upande wa ODM ama the United Opposition akifanya makosa, unaona ya kwamba anafurushwa, anatolewa ndani ya bunge. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna hili tukio moja ambapo seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna amejikuta akijibizana na spika ambaye alikuwa ameshikilia bunge la Seneti siku ya leo, kwa sababu huyu spika, watazamaji wangu, amefanya maamuzi ambayo yalikuwa ni kinyume na katiba ya pale kwenye bunge la Seneti. Seneta Samson Cherargei, watazamaji wangu, kutoka kwenye upande wa UDA, kuna vile ambavyo amemisbehave na kwa hivyo alikuwa anastahili kuchukuliwa hatua hapo hapo, lakini ule uamuzi ambao umefanywa na huyu spika kwenye bunge la Seneti siku ya leo hajaonekana kumchukulia hatua yoyote, na kwa hivyo ni jambo ambalo limewakasirisha wale maseneta wengine akiwemo Sifuna, seneta wa Nyandarua Mheshimiwa Methu. Hao wote watazamaji wangu wamejipata wakijibizana na huyu spika ambaye maamuzi yake yanaonekana ni ya kupendelea upande mmoja tu, upande wa serikali, upande wa UDA. Nataka nikuonyesha watazamaji wangu vile drama imeshuhudiwa siku ya leo wakati huyu spika alikuwa anajaribu kuleta hali ya amani na utulivu, kwa sababu hawa wabunge wengine walikuwa wanamtaka huyu seneta Samson Cherargei afukuzwe kwa yale makosa ambayo ameyafanya siku ya leo pale kwenye bunge la Seneti, na kulingana na sheria makosa ambayo alikuwa ameyafanya yanamstahili yeye kufurushwa na kuondolewa kwenye chambers za bunge la Seneti, lakini hajaweza kufanyiwa hivyo. Kabla ya kuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Who is on the floor? So you want a point of order, what do you want? Proceed.
But we were all elected to this house. There's nobody who can threaten us here. Speaker, under the rules of this house, once you as a speaker has given direction, if somebody does not comply with that direction, they are out of order and there are consequences. You have asked the senator from Nandi to withdraw or substantiate what he has made, and he has not done that. Why are you pretending like you don't know what the consequences are, or you want me to read it for you?
I send Senator Sifuna.
So, Honorable Speaker, just a minute, Speaker. We are all subject to the same rules, the same laws. It upsets some of us when we see an equal application of the law. If it was Sifuna, if it was me who had failed to comply with the directive of the seat, I would already have been thrown out. Speaker, we want fairness in the application of the law. We are saying there are specific consequences for refusal to listen to the directive of the chair. Can those consequences now follow?
Don't pretend you don't know the law.
Sifuna, what I requested the table to assist me to do is to get the answer right away. I said that. And then Senator Sifuna, you know, once the chair, I give my direction as the chair, that since, you know, Senator Sifuna, have your seat. Relax, just relax. Just relax, Senator Sifuna. Senator Methu, you're out of order. I'll kick you out of this house. I'll throw you out of this house. Why are you addressing me, Senator Methu? Senator Methu, Senator Cherargei, this is the final warning. Final warning. Senator Sifuna, I said since, no, why should you stand up? Since Senator Cherargei insisted that he did not mention the name of Senator Osotsi as the senator, I said I need the answer right away before I leave this chair so that I can discipline Senator Cherargei squarely for that misconduct. I'm on his case, so just relax. Give me the next 15 minutes. No, that's enough, Senator Sifuna. Because I've made my ruling, I need that answer right away before I leave this chair. Watch this space, Senator Sifuna. Watch this space. Say it again, Senator Sifuna. Don't be in a hurry to leave today.
Speaker, Speaker,
I want just wait for my ruling.
yeah, and I will also not tolerate snide remarks from the chair. But what I am saying is this, Honorable Speaker, we are all adults here. We know when games are being played. You are asking for a Hansard when you know Senator Cherargei is playing games. There is only one Osotsi in this house. You yourself have given the direction that he spoke after Osotsi spoke. So you know there are games being played. Why do you need a Hansard? You have given a directive. Let him follow the directive. Huh? And Speaker, I spend more time in this house than you.
Senator Sifuna, kindly, Senator Sifuna.
Don't try to insinuate that I am in a hurry.
Senator Sifuna, I have given my directive. The next, me have no problem. Senator Sifuna, when I was elected to this position, actually, you were not around. You were not around in this house when I was elected. So stop, stop, stop threatening me, Senator Sifuna.
Maji kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti. Spika, watazamaji wangu, mnaona ya kwamba yeye anajitetea kwa yale maamuzi ambayo ameyatoa dhidi ya Seneta Samson Cherargei. Kama Samson Cherargei alikuwa amekosea, yeye sio special. Kuna katiba ya bunge la Seneti na kila mtu anastahili kutolewa adhabu kulingana na sheria vile ambavyo inasema, lakini unaona huyu Seneta Cherargei, watazamaji wangu, yeye hajachukuliwa hatua yoyote, na ni jambo ambalo sasa limewakwaza wenzao kutoka kwenye upande wa ODM, kutoka kwenye upande wa the United Opposition. Unaona ya kwamba wao wanatengwa, kuna wale ambao wanapendelewa na kuna wale ambao wakifanya makosa hata kidogo hivi, unaona wengine wanafurushwa, wanakuwa suspended kwa muda kadhaa, wasihudhurie vikao vya bunge. Lakini wenzao kutoka kwenye upande wa UDA, watazamaji wangu, kwa sababu wako ndani ya serikali, unaona wanapata ile favor. Makosa ikiwalalia wao hakuna kitu wanafanyiwa, lakini makosa ikilalia viongozi wengine wao ndio wanakuwa wa kwanza kufurushwa. Kwa mfano watazamaji wangu, kule kwenye bunge la Senate, kama vile ambavyo mnakumbuka, mwezi mmoja uliopita, Kibagendi, mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa ODM, alifurushwa akakuwa suspended na Speaker Moses Masika Wetangula, na mpaka siku ya leo watazamaji wangu hajawahi kurudi. Lakini ingekuwa ni kiongozi mwingine kutoka kwenye upande wa UDA, ungeona vile ambavyo pengine speaker angejikokota kufanya maamuzi na hata hatimaye hakuna jambo lolote ambalo angeweza kufanyiwa. Sasa siku ya leo watazamaji wangu wa bunge, maseneta pale kwenye bunge la Seneti walikuwa wamekasirika. Na sasa kabla ya kikao cha leo hakijaisha, watazamaji wangu, kama vile ambavyo spika ameweza kusema ni kwamba atakuwa amefanya maamuzi kuhusiana na yale makosa ambayo Cherargei ameyafanya siku ya leo pale kwenye bunge la Seneti. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maamuzi ya siku ya leo, vile ambavyo kuna vuta ni kuvute zimeshuhudiwa kwa mara nyingine kule kwenye bunge la Seneti. Unajua imekuwa ni kama mtindo, kila siku unaona ya kwamba Viongozi kutoka kwenye upande wa UDA wa serikali ya Kenya Kwanza wanapendelewa ukiwalinganisha na wenzao ambao kwenye upande wa the United Opposition ama upande wa UDA ambayo ama upande wa ODM ambao wamekuwa wakipinga broad based government. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa na rejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.